Karibuni ndugu waandishi wa habari kwenye huu mkutano wetu na ninyi leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. Nianze kwa kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, lakini tuseme kwamba sababu kubwa ya kuwaita ni kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na swala la mwananchi ambaye mwanzoni aliripotiwa kama wakili, alidhaniwa kama ni wakili, ambaye tarehe 23 mwezi huu alikuwa ameripotiwa kwamba amefanya fujo kwa kushikana na kugombana na kupigana na askari polisi katika eneo la mahakama ya Kisutu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama Tanganyika Law Society tuna jukumu kwa mujibu wa sheria sura namba 307 kifungu cha 4 kinatuhitaji sisi kama chama kuwalinda na kuwatetea mawakili, kulinda na kusaidia raia, kuishauri serikali, bunge na mahakama, pamoja na kufanya mambo mengine yatakayosaidia kutimiza malengo hayo ambayo nimezungumza. Kwa hiyo tulipopata taarifa kwamba kuna wakili ambaye amepigana na polisi, sisi kwanza lilitusumbua kwa sababu tunajua nidhamu ya mawakili wetu. Si kitu cha kawaida ukute wakili anapigana. Sisi tunatumia sheria kuliko mikono. Kwa hiyo tulisikitika kwamba kitu gani hicho ambacho kinatokea kinaharibu sifa ya tasnia yetu ya uwakili. Kwa hiyo tukasikitishwa kwanza na kitendo hicho. Kwa hiyo kwa lengo la kufuatilia kujua ukweli, tukaunda kikosi kazi au tuseme timu ya kufanya uchunguzi. Na sema tukaunda na maana baraza la uongozi la chama chetu cha sheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, na tukawa tumewapa hadidu za rejea kwamba waende wamtambue huyo muhusika, watambue na yule askari ambaye walikuwa wanavutana naye, watambue sababu za ule mgogoro ni nini, alafu watoe mapendekezo kwamba kama kutakuwa na watu wengine walioshuhudia waweze kuwahoji, alafu watoe mapendekezo ni hatua gani zichukuliwe, kwa sababu kuna jinai, kuna hatua za kinidhamu, kuna hatua za kimaadili ambazo zingeweza kuchukuliwa moja kwa moja na Tanganyika Law Society. Kwa hiyo baada ya kutuma, tuliteua tume au kamati ya watu wanne ikiongozwa na mwenyekiti wa mawakili walioko katika mkoa kanda ya Ilala au tuseme tawi letu la Ilala, Ilala chapter, Margaret Mwihava ambaye alikuwa ni mwenyekiti, pamoja na mawakili wengine wabobevu wawili, wakili Hekima Mwasipu mtaalamu wa haki jinai, pamoja na ndugu yetu Emmanuel Agustino Muga ambaye na yeye ni mzoefu sana, alikuwa ni mwenyekiti wa mwanzo wa chapter ya Dar es Salaam, anafahamu maeneo yote ya Dar es Salaam na masuala mazima ya mji anayaelewa kwa sababu ya kuwepo kwake kama mwenyekiti wa mwanzo, pamoja na mjumbe kutoka secretariat Anastasia Muru ambaye tulimteua, kwa pamoja wafuatilie. Kwa hiyo walienda mahakamani, wakaenda wakafuatilia, wakaambia yule bwana yuko kituo cha polisi kati, wakamhoji huyo bwana Baraka Mkama, wakamhoji, na baada ya kumhoji wakahoji pia wale maaskari waliohusika, wakaongea pia na uongozi wa mahakama, wakaongea na baadhi ya mawakili ambao walikuwa wameshuhudia hilo tukio, na mwisho wakatoa taarifa yao. Walifanya kazi nzuri kwa muda mfupi na tunawapongeza. Kwa hiyo tulipokuwa tunafuatilia, ukweli ukaibuka kwamba huyo bwana anayeitwa Baraka Mkama yeye siye wakili. Yeye mwenyewe alikiri kwamba sio wakili, na hata tulipofuatilia kwenye mfumo wa mahakama wa utambuzi wa mawakili unaitwa e-wakili, tulijiridhisha kwamba yeye sio wakili wala sio mwanachama wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaigiza kama wakili, majina maarufu anaitwa Vishoka. Kwa hiyo tukasema basi kwa kuwa yuko mikononi mwa vyombo vya dola na uchunguzi unaendelea, hebu tuongeze nguvu kwenye kamati yetu ambayo imefanya hiyo kazi ya kufuatilia, tujiridhishe kwamba je, ni yeye peke yake huyo Baraka peke yake yupo au kuna wengine wengi? Kwa sababu pia alikuwa anatumia jina la Dr. Baraka Mkami ambaye yuko Dodoma na yeye ni wakili na hana tatizo lolote, kitu ambacho kinamchafulia mwenzake jina. Kwa hiyo Penda kuomba wananchi na Bwana Baraka Mkami yule ambaye ni daktari na mwanasheria mwenzetu, tumpe pole kwa usumbufu aliopata pamoja na wale wengine wote waliopata usumbufu kwa sababu ya kutumiwa vibaya kwa jina la wakili mwenzetu. Lakini pia tukasema kwamba tuongeze nguvu, tuone wigo wa hili tatizo. Tukumbuke huyu bwana ameanza, kwa uchunguzi tuliofanya, ameanza kufanya hizi kazi tangu mwaka 2019 akiigiza kama wakili, na ameenda mahakama nyingi. Ametokea mahakama ya Ubungo, Baraza la Ardhi na Nyumba Ubungo, ameenda Baraza la Ardhi na Nyumba Ilala na mahakama nyingine, amekuwa akienda mahakamani. Sasa na tukaambiwa pia kwamba kuna wakati anakwenda mahakamani na ana nini, wenzake wanamchukulia kama wakili. Kuna wakati anapokosekana, mara ya mwisho kuna wakati alikuwa ameenda kwenye msiba huko nyumbani kwao, lakini alipokuwa msibani, wakili wa ukweli ambaye wakili ambaye ana leseni yake akaenda mahakamani akasema, ndugu yangu ambaye wakili mwenzangu amefiwa. Kwa Kiingereza tunasema amehold brief, kwamba alienda kumshikia mikoba wakili mwenzake kumwombea ruhusa mbele ya mahakama. Kwa hiyo unakuta wakili mwandamizi anamwombea ruhusa kishoka. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Na tukumbuke pia huyu bwana mpaka wateja wake kuachiwa ni kwamba alianza hii kesi kuwatetea. Alianza kuwatetea, hatungependa kuingia ndani ya kesi, undani wa kesi, lakini hilo linatupa pia picha nyingine ngumu zaidi kwamba mtu anatetea watuhumiwa mpaka wanaachiwa huru na yeye mwenyewe ni kishoka, na anawatetea hao watuhumiwa dhidi ya wakili wa serikali ambaye ni mbobevu kwenye sekta hiyo. Sasa hiyo inatupa taswira nyingine kwamba huu ni uhalifu wa hali ya juu kabisa ambao tunapaswa kushirikiana vyombo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunamaliza hili tatizo. Kwa sababu kama hao waliokuwepo ni kweli ni watuhumiwa, sipendi kuingilia kesi, lakini kama walikuwa kweli wana hatia alafu wanatetewa na mhalifu mwenzao ambaye wala hana kibali wala halipi kodi wala hana leseni, hajawahi kuwa wakili, hilo linatupa tatizo kubwa. Na pia tuseme kwamba tumeamua kufuatilia zaidi kwa sababu tufahamu, je, wale mawakili ambao walikuwa wanatokea nao mahakamani walikuwa na wenyewe wanafahamu kwamba huyu ni kishoka au walikuwa hawafahamu? Na kama walifahamu walichukua hatua gani? Kama hawakufahamu, kwa nini hawakujiridhisha kwamba huyo naye ni wakili mwenzake? Kwa hiyo tunatoa pia wito kwa mawakili, na tutakuwa wakali kidogo kwa kutumia kamati yetu ya nidhamu. Ikitokea wakili unashindwa kubainisha uhalifu, ina maana na wewe pia kwa sehemu moja au nyingine unapaswa kulaumiwa. Kwa sisi mawakili tutahakikisha tunakuwa wakali, kila wakili atamchunga wakili mwenzake. Ikitokea mahakamani ametokea mtu ni una wasiwasi naye, unaangalia kwenye mfumo, je, huyo mtu ni wakili? Kuliko kwenda wakili kabisa ambaye una leseni yako, una heshima zako, unamshikia mikoba kishoka. Hiyo inatuhuzunisha sana. Lakini pia vyombo vya dola pamoja na mahakama na yenyewe nadhani tunatoa wito kwao, kwa mfano kama mahakimu na waheshimiwa majaji, wasiridhike tu mtu anapotokea akasema mimi ni wakili. Tuna vitambulisho vyetu, lakini ukiacha vitambulisho mtu anaweza kafoji kitambulisho, lakini kwenye mfumo wa mahakama huwezi kufoji, kwa sababu kule mawakili wote picha zao zipo na namba zao za kusajiliwa kama wakili zinajulikana, na hata kama hajahuisha leseni anajulikana kabisa huyu mtu hajahuisha leseni. Nishukuru pia kwamba tulimsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam jana akisema kumbe swala la vishoka sio kwa upande wa mawakili peke yake. Tumesikia kuna vishoka wengine wanasema wanafahamiana labda na mkuu wa mkoa au na RPC na nini, wanawadhulumu wananchi. Kwa hiyo naamini kwamba taasisi zote zote zikishirikiana vizuri tutamaliza hii kadhia ya kuwepo kwa watu ambao sio waungwana, watu ambao ni wahalifu wanatumia kama namna ya kuigiza nafasi au nyadhifa za watu wengine ili kujipatia fedha. Tuliambiwa pia kwamba huyu bwana alikuwa akitoza fedha takriban shilingi milioni 3 kwa mteja, na tunajaribu kufikiria damage control ambayo tunapaswa kuwa nayo. Bado ni mapema sana, kwa sababu hebu fikiria kama mtu alienda mahakamani akashinda kesi na labda mtu mwingine ameshindwa kesi na ameshindwa na mtu ambaye hapaswi kuwa wakili, unafanyaje? Nyumba labda ya mtu imeuzwa au kuna mtu mali yake imekamatwa kwa sababu ya huyu mtu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ina wigo mpana. Kama ameenda kwenye mabaraza ya ardhi, inawezekana kuna watu ambao wamedhulumiwa ardhi zao kwa sababu ya kesi iliyosimamiwa na kishoka kinyume cha utaratibu wa kisheria.
Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa tatizo, ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi kama chama cha sheria nchini tumekusudia na kuwaambia wananchi pamoja na vyombo vya habari na mawakili wenzetu na vyombo mbalimbali vya umma kwamba tujitahidi sana kushirikiana kuondoa tatizo hili kwa sababu limeshakuwa ni sugu. Tunashukuru baada ya kutoa taarifa zetu tumepokea simu nyingi. Tumepokea simu kutoka Ifakara, tunaambia huku Ifakara kuna kishoka. Tumepokea simu kutoka Dodoma, tunaambia huku Dodoma kuna vishoka. Tumepokea simu asubuhi kutoka Mkuranga, tunaambia hapa Mkuranga kuna kishoka mbobevu. Kibaha, tumepokea simu kutoka Mbeya. Tunapokea simu nyingi sasa hivi kutoka kwa wananchi, wanaona kweli hili kumbe ni tatizo. Wananchi walikuwa wanakaa nalo hawajui ukubwa wa tatizo, lakini sasa naamini kwamba kwa ushirikiano kati ya Tanganyika Law Society na wadau wengine wa mfumo huu wa haki, polisi, mahakama, vyombo vya habari na raia kwa ujumla, na sisi mawakili tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tatizo hili la uvunjaji wa sheria, huu ni uhalifu, uvunjaji wa sheria pamoja na kudhulumu watu haki zao kwa mgongo huu wa vishoka tunalikomesha. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni kwamba tuliangalia pia jambo lenyewe lilivyotokea, tukio lenyewe lilivyotokea. Hivi kama angekuwa yule bwana kama ni wakili na amefanya kile kitendo na tunaona ile vurugu yeye na polisi. Kwa hiyo tunadhani iko haja ya Tanganyika Law Society kukaa na uongozi wa jeshi la polisi kuzungumzia tena jinsi ambavyo vyombo vyetu vya dola vinapaswa kuwachukulia mawakili. Mawakili ni maafisa wa mahakama kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo na wenyewe wanahitaji heshima yao vile vile na staha. Lakini pia tunawaonya mawakili wetu na kuwaomba mawakili wetu wenyewe, heshima inaanza kwa wewe mwenyewe kujiheshimu. Kwa hiyo wao wenyewe waanze kujiheshimu na kuheshimu tasnia yao. Unapopewa kesi ya mteja, hujapewa maelekezo ya kupigana, hujapewa maelekezo ya kuvutana na mtu, wewe tumia sheria. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wakifuata utaratibu wa sheria, mawakili wakajiheshimu na vyombo vingine vikatuheshimu, basi bila shaka tasnia yetu ya usimamiaji wa haki na uwakilishaji wa raia itakuwa na tija. Kwa hiyo kwa mwisho kabisa niseme kwamba baada ya kupokea taarifa hiyo tumeona tuiongezee nguvu hiyo kamati yetu teule iendelee na kazi mpaka tarehe 31 mwezi huu. Kuna baadhi ya watu ambao bado hatujawahoji. Kwa hiyo wataenda watahojiwa ili tupate ukweli zaidi na kuweza kujua kama alisimamia kesi kadhaa, tuanze kuzibaini ni kesi ngapi hizo ambazo huyu mtu ambaye si wakili alizisimamia na matokeo yake yalikuwa ni nini. Kama kuna kesi ambazo bado ziko mahakamani zinaendelea na yeye ndio alikuwa amezifungua au alikuwa anaziwakilisha, tuongee na uongozi wa mahakama ili tuzitambue kuweza kupunguza hiyo damage, kwa sababu ni athari kubwa kwa umma, kwa sababu hatutaki raia yeyote adhulumiwe haki zake, na tunataka mkondo wa sheria ufuatwe, na tunataka heshima na hadhi ya mawakili iheshimiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi sisi kama Tanganyika Law Society pamoja na hiyo kamati ambayo tumesema inamaliza kazi zake tarehe 31 mwezi huu, tutatoa taarifa ndefu zaidi kuhusu yale ambayo yameibuka mle ndani. Na mwisho tumeunda kikosi kazi cha kitaifa inaitwa Anti-Vishoka Task Force, kikosi kazi cha kupambana na vishoka nchi nzima. Kwa hiyo katika ngazi ya kitaifa tutakuwa nacho, na katika kila tawi letu, katika matawi 21 ya Tanganyika Law Society tutakuwa na timu zitakazokuwa zinawabaini hawa vishoka kwa kusaidiana na raia, alafu na kuchukua hatua zinazostahiki kwa mujibu wa sheria. Pia tutapeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ili sheria ya mawakili sura namba 341 hasa kile kifungu cha 40, 41 na 42 viangaliwe upya, kwa sababu tunahisi hata adhabu ile inayotolewa kwa mujibu wa sheria bado ni ndogo sana kulinganisha na ukubwa wa tatizo. Adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja ni kidogo sana ukilinganisha na ukubwa wa athari zinazosababishwa na hawa wanaoitwa vishoka. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine kuna faini ya shilingi 2,000. Hiyo faini ya shilingi 2,000 ndio maana labda vishoka wengine wanaamua wafanye tu kwa sababu wanajua atalipa hiyo faini, japokuwa kuna kifungo pia cha mwaka mzima ambacho anaweza akafungwa, lakini bado tunaona adhabu zinazotolewa kwa mujibu wa sheria ni ndogo. Inawezekana sheria hii ya mawakili Na yenyewe inaweza ikawalea vishoka. Kwa hiyo tutapeleka mapendekezo yetu mapema kabisa ili sheria iweze kuwa na meno makali ya kushughulikia watu wenye tabia kama hizo. Baada ya kusema hivyo, naomba niwashukuru sana kwa kipekee vyombo vya habari. Nashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu ninyi ndio mlioibua kwa haraka sana tukio hili na kulisambaza. Pengine lingeweza kufifishwa lisisikike sana, lakini kwa kupitia vyombo vya habari umma umeona, na sisi kama Tanganyika Law Society tumechukua hatua, na tunashukuru jeshi la polisi na wenyewe wanachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Tunaamini haki itatendeka, na vishoka kama hao bila shaka wanajifunza, na sasa hivi kama walikuwa wanafanya hizo kazi, tunawaambia waache mapema iwezekanavyo, kwa sababu tutawafikia. Na mawakili au kama kuna wakili au mwanasheria kwenye sekta ya umma au sekta ya binafsi anayeshirikiana na vishoka, tunamwambia aache mapema, kwa sababu tutamfikia na sheria itachukua mkondo wake kama ambavyo tumezungumza. Nawashukuru sana kwa mara nyingine, tunasema asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.